Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube chaneli hii ya Showtime Updates. OMMY DIMPOZ, moja kati ya wasanii kutoka Rockstar 4000 kwa maana ya Rockstar 4000. Moja kati ya artist wa Bongo Flava ambao wanakula bata sana na wanaonyesha sana maisha yao ambayo wamekuwa wakila sana bata. OMMY DIMPOZ amekuwa akisafiri huku na kule, lakini pia amekuwa akiitumia zaidi Instagram account yake katika kutuonesha namna gani ambavyo anasafiri, umeona bana, zile business class ambazo amekuwa akipanda kwenye madege makubwa ya kimataifa, na miji yote ambayo amekuwa akitembelea amekuwa lazima ashare chochote kupitia Instagram account yake hiyo ambayo kwa kweli amekuwa akiitumia vizuri sana. Muda sio mrefu mchana wa leo ameposti video ambayo imemuonesha akiwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Uturuki kwa maana ya Turkey, na akazungumza akasema kwamba hilo ni bonge moja la airport, na of course kama ukifanya mchezo unaweza ukapotea, na akasema kwamba ana flight of course ya kwenda Chicago nchini Marekani, na ndege ambayo alikuwa anatumia ilikuwa ndio hiyo Turkish Airways. Kwa hiyo hiyo ni video tu ambayo aliposti mchana wa leo ikionekana akitembea na kuna mtu akimrekodi hiyo video pamoja na issue kama hizo. Sasa ametumia Instagram account yake hiyo pia OMMY DIMPOZ kutufahamisha kitu gani hasa ambacho kinampeleka Chicago. Sote tunajua kwamba NBA All-Star Game itachezwa tarehe 16 kama sikosei, of course ni weekend ya wiki hii, itakuwa ni Jumapili pale Chicago, Illinois, na of course itakuwa ni game pia kwa ajili ya kuhana mchango wa marehemu Kobe Bryant ambaye amefariki dunia hivi majuzi, na of course wiki iliyopita tu ndio ambapo amepata nafasi ya kuzikwa. Sasa OMMY DIMPOZ amepost kwenye Instagram account yake hizo picha mbili ambazo unaziona akiwa na manager wake Seven Mosha, na kuweka caption fulani ambayo imefafanua kitu gani hasa ambacho kinampeleka Chicago, Illinois nchini Marekani. Lakini pia katika hizo picha ambazo amepost na hiyo barua ambayo unaiona hapo, ambayo inaonyesha ni barua rasmi ya mwaliko ambayo imetumwa tarehe 22 Januari mwaka 2020 kwa OMMY DIMPOZ, na kichwa cha habari kinasema OMMY DIMPOZ NBA All Star 2020 Celebrity and Influencer Program. So OMMY DIMPOZ ameingia kwenye hii program kama mtu maarufu lakini pia influencer wa hii game ya NBA All Star ambayo shamra shamra of course zinaanza tarehe 14 kwa maana ya kesho mpaka tarehe 16 Februari ambapo game itachezwa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanyika of course kabla, wakati wa game pamoja na baada ya game. Na OMMY DIMPOZ ameungana na msanii maarufu sana sasa hivi kutoka South Africa, Sho Madjozi, pamoja na Jidenna ambaye of course inaonekana kama yeye anawakilisha Nigeria. Sawa. Kwa hiyo ni hiyo issue ambayo OMMY DIMPOZ ameiposti, na ni barua ambayo inaonyesha kwamba NBA wataweza kulipia almost kila kitu mpaka hoteli ambayo watafikia pale yeye pamoja na manager wake, na watafikia Hyatt Regency Chicago pale, si ndio? Na kila kitu kitakuwa kimelipwa kwa ajili yao. Sasa OMMY DIMPOZ ameweka hiyo caption, ameandika this must be one of the most exciting invite of this year, Chi-Town aka Chicago. Akaweka emoji ya kucheka akisema see you soon for the NBA All-Star Weekend plus Kobe Bryant Weekend Tribute. Thank you to, akatag NBA, sawa, NBA All-Star pia akatag hiyo, na akaweka hashtag ya NBA Africa, akaweka hashtag ya Turkish Airlines ambao amesafiri nao, lakini pia akaweza pia kumtag Seven Mosha pamoja, akaweka na hashtag ya Rockstar. Na ambao wamejibu ni pamoja na AY amejibu kwa emoji hizo pamoja na Mwamvita Makamba ambaye ameandika tu enjoy. Okay, nimeona comments nyingi pamoja na maoni mengi ya watu wengi fans, lakini pia watu wengi pia maarufu wakimpongeza OMMY DIMPOZ kwa kupata huo mwaliko. Ni kweli Huu mwaliko sio mwaliko ambao anaweza kupata mtu yoyote, lakini katika kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba of course OMMY DIMPOZ sio wa kwanza kupata mwaliko huu, si ndio? Lakini pia Vanessa Mdee alishawahi kupata mwaliko kama huu nadhani miaka miwili ama mitatu ambayo imepita nyuma, lakini pia Vanessa alipata advantage nyingine zaidi kwa sababu rekodi zake zilipata nafasi ya kuchezwa pale kwenye court ambayo hiyo game ya NBA All Star ilifanyika, si ndio? Na akaposti picha nyingi sana katika Instagram account yake akiwa na watu wengi sana maarufu ambao alijumuika nao katika hiyo game ya NBA All Star nadhani miaka miwili ama mitatu ambayo imepita nyuma. Big up sana kwa OMMY DIMPOZ, big up sana kwa Seven Mosha, si ndio? Manager wa OMMY DIMPOZ ama manager of course wa Rockstar 4000 kwa Tanzania pamoja na East Africa, kwa sababu nadhani ni kazi kubwa sana inahitajika kufanyika kabla hujapata mwaliko kama huu. Na hiki sio kitu kidogo, ni issue ya kupongezwa sana kwa OMMY DIMPOZ. Big up sana kwake. Sijajua mtazamaji, wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Una mtazamo gani kuhusiana na mwaliko wa OMMY DIMPOZ pale kwenye game ya NBA All Star kama influencer, lakini pia kama celebrity, au sio? Yes, weka comment yako hapo chini, mimi nitaisoma comment hiyo, lakini pia kama inahitaji kujibiwa nitapata pia nafasi ya kuijibu. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube hii ya Showtime Updates kama bado hujafanya hivyo, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya story zaidi, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ama kupata kiashiria kwenye simu yako pale tu ambapo tunakuwa tunapandisha story yoyote hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Hakikisha pia una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki, na hii ndio Showtime Updates.